Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im. Qala Allah ta'ala, fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uhusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwa nyumba ya amani, nayo ni pepo. Hotuba yetu ya leo tutakumbushana sharti za kukubaliwa dua zetu. Sisi twaomba sana, na ni amri kutoka kwa Mungu tuombe au tumuombe, lakini mara nyingi tunapoangalia twaomba sana, lakini majibu hatuyaoni. Shida iko wapi? Na Mungu hasemi urongo. Mwenyezi Mungu hahalifu ahadi yake. Mungu asema niombeni nitawajibu. Sisi kuanzia fajiri huomba mpaka jua likatwa, na wengine usiku hawalali huomba, lakini kila tukiamka matatizo huongezeka kwetu. Kuna nini? Ndugu zangu Waislamu, dua ni ibada. Dua ilipokuwa ni ibada, lazima kila anayeomba amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni katika dawa ya maradhi yote. Dua ni sababu ya kutuondoshea sisi matatizo. Dua ni sababu ya kutuondoshea shida ambazo tuko nazo na ambazo zitakuja. Kupitia kwenye maombi Allah Subhanahu wa Ta'ala hutuondoshea shida hizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema dua inanufaisha kwa ile shida ambayo tayari imeteremka, na dua hunufaisha au huondosha shida ambazo hazijaja zitakuja. Kwa hivyo ni wajibu wetu na ni haki yetu kama Waislamu, kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuombe sana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa alaikum ibadallahi bidua, waja wa Mungu ilazimisheni sana kuomba dua. Kwa hivyo maudhui yetu ya leo ni kukumbushana zile sharti ambazo tukizishika, tukizichunga vizuri, itakuwa ni sababu ya dua zetu kukubaliwa, kwa sababu dua ni ibada, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ad-du'a ibada, wa fi riwaya ad-du'a mukhul ibada. Kwa hivyo dua ni ibada, kwa hivyo tuombeni, tunapoomba tujue tutatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya kwanza ambayo itafanya dua zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali ni al-ikhlasu lillah. Tunapoomba tumtakasie Mungu maombi yetu, tumwombe Mungu peke yake, tusimshirikishe Mungu katika maombi yetu, tusimwekee Mungu mshirika katika kuomba kwetu, kama tabia tulizonazo za hapa na pale. Tasikia mtu ataka kuomba kwanza asema kabuli bijahi rasuli, kisha aombe. Umwekea Mungu mshirika, na Mungu ni wahdahu la sharika lahu. Kwa hivyo maombi yetu Yanapokosa ikhlas hayakubaliwi na Mungu. Na sisi wengi leo tunapoomba ikhlasi huu hakuna, tumwekea Mungu wasita hapo katikati katika kuomba kwetu. Ndio utakuta kuna watu kila leo mpaka wende makaburini wakawaombe waliokufa, ikhlasi hakuna. Kuna watu kila leo wanawaomba mawalii, ikhlasi hakuna. Kuna watu kila leo wanawaomba watu wema kupitia kwao, na Mungu hataki wasita. Katika amri ya Mungu aliyoitoa atuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Hizo ndio Mungu hapana, mpaka tuweke wasita hapa katikati ndio mambo yetu yakubali. Kumbe tukifanya hivyo maombi yetu ndio Mungu hayakubali. Kwa al-ikhlasu lillah, katika kuomba kwetu lazima ipatikane ikhlasi, tumwelekee Allah peke yake, tumuombe Mungu peke yake. Kwani Mwenyezi Mungu asema fad'u llaha mukhlisina lahu din. Hii amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muabuduni Mungu ili hali ya kumtakasia Mungu ile dini. Na unapoomba ni ibada, unamwabudu Mungu kwa sababu dua ibada. Sasa unapoomba muabudu Mungu peke yake, usimwekee Mungu mshirika. Allah akasema tena, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Hii misikiti ni ya Mungu, misikiti ni nyumba za Mungu. Tunapoingia misikitini basi tumwabudu Mungu peke yake, na dua ni miongoni mwa ibada, ina maana tumuombe Mungu peke yake, ndiyo dua zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuzikubali. Na sijui kuna shida gani mpaka mtu kawa hajiamini kwamba mimi nikimwomba Mungu, Mungu hatojibu dua yangu mpaka mpitie kwa fulani. Tena fulani uliyopitia kwake hata pengine hayuko hai, pengine ukamwambia fulani omba, mimi nitaitikia amina. Mtu amekufa, wewe una itikadi, una hamu kwamba nikipitia kwa huyu maiti aliyekufa ndiyo Mungu atakubali dua yangu. Hili halikubaliki, na ukifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala dua yako haikubali, kwa sababu fad'u Allah mukhlisina lahu din, Mungu hana mshirika, ni peke yake. Kwa muombe Mungu bila ya wasita, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali dua yako. Sharti ya pili ya sisi kukubaliwa dua zetu ni al-itmiinan wal yaqin. Lazima wakati tunapoomba tuwe watulivu sana. Wakati tunapoomba tuwe na yakini kwamba tunayemuomba ni yule aliyetuambia niombeni nitawajibu. Tunapoomba tusiwe na wasiwasi, sijui Mungu atajibu au Mungu hajibu. Tuwe na yakini kwamba Mungu ameniambia nimuombe atanijibu, nami ya Allah nakuomba, sina wasiwasi, najua utanijibu. Al-yaqin fi dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu na huku mkiwa na yakini kwamba mtajibiwa yale maombi yenu mliomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yakini ni sharti ya pili ya sisi kukubaliwa dua zetu. Tunapoinua mikono ya Rabbi kadhaa na kadhaa na kadhaa, tuwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujibu. Isiwe utakuwa na msimamo ule wa kusema Allahumma ighfirli in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta, Allahumma rzuqni in shi'ta. Muumini hafai kuwa na msimamo huo. Mungu nisamehe ukitaka, Mungu ni rehemu ukitaka, Mungu ni ruzuku ukitaka. Hapana, falyazimi almas'ala. Muislamu akiomba aazimie maombi yake na muomba Mungu na nina yakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijibu maombi yangu. Kwa hivyo ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Tukiomba tuwe na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibu. Sasa unapoomba na msimamo huu wa kwamba nakuomba Allah na sina wasiwasi utanijibu, basi ndio dua yako Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu.
Lakini ukiomba huna yakini, dua yako haijibiwi. Na sisi huomba sana, lakini tuna shida, tuna matatizo katika maombi yetu. Sharti ya tatu ya sisi kukubaliwa dua zetu ni al-khawf waraja wa khafdhu sauti. Tunapoomba tuwe na hofu ya kumwogopa Mungu, na kumwogopa Mungu ni kuiogopa adhabu yake. Tunapoomba tuwe na matarajio kwamba nililoomba Mungu atanipatia. Tunapoomba sauti zetu ziwe za chini, tusimpigie Mungu kelele. Mungu si kiziwi, Mungu hayuko mbali na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasikia sana, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko karibu sana na sisi. Kwa tunapoomba tuwe na hofu kuiogopa adhabu ya Mungu, tuwe na matarajio kutarajia thawabu ziliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia sauti zetu ziwe za chini, tusimpigie Mungu kelele. Wa inna ankara la aswat la sautul hamir. Kwa nini mpigie Mungu kelele na Mungu huwasikia sana? Kwa nini umpigie Mungu kelele na yuko karibu na wewe sana? Kwa nini umpigie Mungu kelele na Mungu ajua kabla hujakwenda kumuomba kwamba Mungu kesho mja wangu kesho ataniomba. Mja wangu amelala, Mungu ajua akinuka atakuja kuniomba. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni alim, ni mjuzi sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu al-mu'tadin wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah asema katika Qur'ani, muombeni Mola wenu tadarrua, kwa unyenyekevu. Mnapomuomba Mungu muwe wanyenyekevu. Munayemuomba ni mfalme wa wafalme, munayemuomba ni yule mwenye nguvu, mwenye muweza wa kufanya analolitaka bila kumshauri mtu. Sasa unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yatakikana uwe mnyenyekevu katika kuomba kwako. Mbona ukenda kwa gavana? Mbona ukenda kwa waziri? Mbona ukenda kwa chifu huwa mnyenyekevu na binadamu mwenzako? Kwa nini unapomwomba Mungu wewe huwa si mnyenyekevu? Huko muomba Mungu, huko wasoma message. Magonjwa tulionao hayo. Huko muomba Mungu, huko taka kujibu simu. Huko muomba Mungu, huko sijui watu wa message. Subhanallah. Ukimwomba Mungu kuwa mnyenyekevu. Mungu ndiye aliyekuumba, akakupa afya, akakupa akili, akakuruzuku neema ya Uislamu. Sasa unapomuomba kuwa mnyenyekevu, tena wa khufya, na kwa siri. Sipigie watu kelele kwa mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuhibbu almu'tadin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kuvuka mipaka ya Allah aliyowawekea. Waduuhu khawfan wa tamaa, Allah asema muombeni Mungu wenu mkiwa na hofu kuiogopa adhabu yake. Tena muombeni Mola wenu wa tamaa mkiwa na matumaini kwamba haya tunayoomba si tutayapata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, kwani rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu sana na wale wenye kutenda mema. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukitaka dua zetu Mungu azikubali, tunapoomba tuwe na hofu, tunapoomba tuwe wanyenyekevu, tunapoomba tuombe kwa siri, tusimpigie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kelele. Mungu si kiziwi, Mungu hayuko mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, Mtume aliwapitia watu siku moja, sauti zao ziko juu za maombi. Kuta kikundi cha watu wanamuomba Mungu, lakini sauti zao ziko juu. Mtume hana alilofanya. Alipoona hili halimridhishi Mungu, si katika mafunzo ya dini watu kuomba kupiga kelele. Mtume alisema, ayuhannasu arba'u ala anfusikum, enyi watu zioneni huruma nafsi zenu.
Fa innakum, hakika nyinyi, la tad'una asamman wala ghaiba, nyinyi hamumuombi mtu kiziwi au hamumuombi aliye mbali. Madamu munayemuomba si kiziwi, munayemuomba hayuko mbali na nyinyi, musipigie kelele katika maombi yenu. Innakum tad'una samian qariba, nyinyi mulijue hili, munamuomba ambaye anasikia sana, munamuomba yule ambaye yuko karibu sana, tena wa huwa ma'akum, na huyo munayemuomba yuko na nyinyi. Kwa msimpigie Mungu kelele. Isilioambiana kabisa, vipi? Mbona toa sauti ili Mungu akusikie kwamba wewe wamuomba. Tukiwa na tabia hii ya kumpigia Mungu kelele, dua zetu hazikubaliwi na Mungu. Mungu hataki kupigiwa kelele. Kwa hivyo sharti nyingine ambayo itaifanya dua zetu zikubaliwe, wakati tunapoomba tuwe na hofu, tutarajie tunayoomba Mungu atatupa, tuwe na yakini, na pia sauti zetu ziwe za chini, kwa sababu tunayemuomba si kiziwi, tunayemuomba hayuko mbali na sisi, tunayemuomba yuko pamoja na sisi. Ndugu zangu Waislamu, sharti ya nne ya sisi kukubaliwa amali zetu, kukubaliwa dua zetu ni alkasbul halal. Maradhi hapa yapo, shida hapa ipo. Tumfikia mahala leo mwenye kula halali ni mpumbavu, mwenye kutafuta cha halali ni mjinga, mwenye kutafuta cha halali hajaendelea bado ni mshamba. Lakini walioendelea, wale werevu waliosoma zikasomeka, ni wale wenye kupapia za halali na za haramu. Kumbe masikini wajitia katika hasara. Swala zako Mungu hazikubali, sadaka yako Mungu haikubali, funga yako Mungu haikubali, dua yako Mungu haikubali, kwa sababu wewe mavazi yako, chakula chako, kinywaji chako vyote ni haramu. Mungu akujibu nini? Na wewe wampiga vita Mungu. Kwa hivyo alkasbul halal, pato la halali, tumo la halali ni sababu ya sisi tunapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kutukubalia maombi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha hilo katika kitabu chake kitukufu. Mungu aliposema, ya ayuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi watu, kuleni vya halali hapa ardhini. Mungu hataki sisi tule cha haramu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakula mmoja wenu ambacho ni kizuri zaidi, ambacho ni bora zaidi kuliko mtu kula kile ambacho amekitafuta kwa mkono wake, cha halali yake. Ni chakula bora, ni vazi bora, ni kinywaji bora, ukatoa jasho lako, hata kama utapata kichache, lakini ni cha halali, hiko ndio chakula bora. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha hili kutuamrisha sisi akisema, enyi watu, kulu mimma fil ardh halalan tayyiba, kuleni hapa ardhini vile ambazo kwamba ni halali tena ni vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua za shetani, msifuate mwenendo wa shetani. Kwa nini ya Allah? Innahu lakum aduwwun mubin, kwani shetani ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani wakati wote hulingania grupu yake, hulingania pote lake liwe ni watu wa motoni. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha na mwenendo wa shetani hapa duniani. Tutafute cha halali, ndio swala zetu Mungu atazikubali na mengineo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema katika hadithi yake tukufu, ayuhan nas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Enyi watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na Mungu hakubali isipokuwa kizuri. Kwa maana Allah hakubali ibada ya mtu ambaye si mzuri. Na miongoni mwa ibada ambazo zitakuwa si nzuri ni zile ibada za watu ambao maisha yao, vazi lao, Chakula chao kitakuwa ni cha haramu. Wa anna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema amewaamrisha waumini lile ambalo amewaamrisha mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mitume wale va halali, pia akatuamrisha sisi waumini tuliowakubali hao mitume pia tule va halali. Allah aliposema ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibat wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vizuri, kwa maana kuleni va halali na mufanye amali njema, mufanye amali nzuri. Inni bima ta'maluna alim, kwani mimi Mola wenu, mimi Mwenyezi Mungu, yale mnayoyafanya yote mimi nayajua. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri, kuleni vya halali zile ambazo tumewaruzuku. Kwa hivyo amri hii ya sisi kula vya halali ilikwenda kwa mitume, na vile vile amri hii ikaja kwa Waislamu wale wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wenye kuamini mitume pia, wale vya halali waache kupapia vya haramu. Kuwa na shamba ekari 180 taliacha kesho na adhabu kwa Mungu ya kungojea. Kwa sababu gani? Shamba ile umedhulumu, si halali. Jenga nyumba ya ghorofa 10, lakini kesho utaiacha, adhabu kwa Mungu ya kungojea. Nyumba uliyokuwa ukiishi ilikuwa ni ya haramu. Kuwa na mamilioni ya pesa katika akaunti yako, lakini utaziacha na hesabu kwa Mungu ya kungojea. Pesa zile ulizikusanya ulizipata kwa njia ya haramu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukitaka dua zetu zikubaliwe, chakula chetu, mavazi yetu, kinywaji chetu, vyote hivi viwe ni vya halali. Tunalomwomba Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutujibu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alizungumzia dua za watu ambao haziregeshwi. Wao wakiomba Mungu akubali maombi yao. Mtume akatutajia watu watatu, wakiomba dua zao ni makbuli. Mtu wa kwanza ni mwenye kudhulumiwa. Mwenye kudhulumiwa akimwambia Mungu, ya Rabbi, nihukumie na fulani kadhaa na kadhaa, dua hiyo makbuli, hakuna kizuizi, inakwenda moja kwa moja, Allah anaijibu. Dua ya mtu wa pili ni dua ya mzazi. Vijana mchunge sana, kwa sababu vijana wa siku hizi uwerevu, wamesoma sana, wana madigrii, ni madokta, ni maprofesa, ni kadhaa na kadhaa. Lakini uprofesa wako, udokta wako ulipata kwa ule mzazi wako ambaye ni masikini, ndiye aliteseka akaenda mbio akakusomesha ukafika pale ulipofika. Lakini ukishakufika hapo, mzazi kwako si lolote si chochote. Ni hatari kubwa sana kwa vijana, wende wawatendee wazazi wao mabaya, wasiwatendee, wasiwafanyie ihsani. Mzazi anapomwambia Mola wangu, basi umeumia kijana. Dua ya mzazi ni makbul, hairegeshwi. Dua ya mtu wa tatu ni dua ya msafiri. Mtu ikiwa yuko safarini na safari yake ya halali, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, msafiri yule analoomba kwa Mola wake Mwenyezi Mungu anampatia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtaja msafiri ambaye safari yake ilikuwa ndefu, ash'atha aghbara, safari ilipokuwa ndefu, mtu huyu akafika mahala akawa amechoka, mwili umechakaa, ana vumbi kwa safari ilivyokuwa ndefu. Msafiri huyu akawa yamudu yadaihi ila samaa, ya Rabbi ya Rabbi, anainua mikono yake akiilekeza juu akimwambia Mungu, ya Rabbi nipe kadhaa, ya Rabbi niondoshe kadhaa, ya Rabbi, aomba akiomba. Lakini Mtume akasema wa mat'amuhu haramun, lakini msafiri huyu chakula chake kilikuwa cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake kilikuwa cha haramu.
Wa malbasuhu haram, na mavazi yake pia yalikuwa ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, na kuanzia akulie kwake alikulia kiharamu haramu. Mtume akasema fa anna yustajabu lahu, msafiri huyu atajibiwa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa vitu vyake vyote yeye ni haramu? Kwa hiyo alkasbu halal, tumo la halali, pato la halali, ikiwa utajitahidi kama mumin, kama Muislamu, basi ukiomba Allah subhanahu wa ta'ala anajibu maombi yako. Lakini ikiwa mambo yako ni hayo hayaeleweki, wewe nkuvamia za watu tu, hata ukaomba vipi Allah subhanahu wa ta'ala hakujibu. Kwa hivyo kula vya halali, kuvaa vya halali, kunywa vya halali ni sharti ya sisi kukubaliwa maombi yetu. Ndugu yangu Muislamu, vile vile miongoni mwa sharti ya sisi kukubaliwa dua zetu ni addu'a bil khair. Unapoomba, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe mambo ya kheri, usimuombe Mungu mambo ya shari. Ukitaka Mungu akubali dua yako, muombe Mungu mambo ya kheri, usimuombe Mungu mambo ya shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma ala al-ardi muslimun yad'u Allahu ta'ala bid'awatin illa atahu Allahu iyyaha au sarafa anhu min as-su'i mithlaha ma lam yad'u bima'thamin au qati'ati rahimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakuna Muislamu atakaishi juu ya mgongo wa ardhi akawa anamuomba Mungu maombi isipokuwa Mungu humpa lile aliloomba. Na ikiwa Mungu hakumpa lile aliloomba, au sarafa anhu minasui, Mungu humuondoshea mabaya yaliyokuwa yamfikie, Mungu akamuondoshea kwa yale maombi aliyoomba. Lakini kwa sharti, ikiwa katika maombi yake hakuomba mambo ya madhambi wala hakuomba maombi ya kukata kizazi. Kwa tukitaka dua zetu Allah subhanahu wa ta'ala azikubali, basi tuombe mambo ya kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tusiwe na pupa kutaka kujibiwa hapo kwa hapo. Unaweza ukaomba leo, ukaomba mwaka huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asikuombe mwaka huu, asikujibu mwaka huu, akakujibu pengine mwaka utakaokuja. Kwa hivyo usikate tamaa, waomba Mungu hajakujibu ukasema siombi tena. La, uendelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiwa na yakini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kujibu dua yangu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni miongoni mwa sharti ya sisi kukubaliwa dua zetu. Tujaribuni sana, tukimwomba Mungu tuombe dua za kheri. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhakikishe vyakula vyetu vya halali. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe wanyenyekevu, tuwe tuna hofu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapoomba sauti zetu ziwe za chini, na vile vile tuwe na yakini, na vile vile tuwe na ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimwombe Mungu tunavyotaka sisi. Dini yetu ni dini nzuri, ni dini yenye mwongozo, ni dini ambayo ina mwelekeo mwema. Kwa hivyo tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu atajibu maombi yetu. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo moja ambalo limekuwa ni kikwazo sana katika kujibiwa dua sisi, nalo ni jambo la sisi kuacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na hapa tumefika sisi, na sisi wazuri kutoa mifano na misemo. Hivi sasa mitaani kuna msemo, kila mmoja bamba lake. Msemo huu uko kwa vijana na msemo huko kwa wazee pia, kila mmoja na bamba lake. Maana yake ni nini? Kwa maana kila mmoja kivyake, kila mmoja angalie maisha yake, hakuna kuingiliana. Hapa tumefika sisi kwa Banu Israili, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Tumefika hapa Banu Israili, sababu moja ya kuangamizwa walikuwa la yatanahawna an munkarin fa'alu, wao hawakatazani ule munkari wanaofanya, kila mmoja bamba lake, kila mmoja kivake, shauri yake, kwani hajui. Tumefika hapa sisi leo, Mungu hakubali maombi yetu Hii ni sababu moja imechangia kwamba sisi leo hatuamrishani mema, hatukatazani mabaya. Na hili hatuna haja tulifafanue sana. Twaishi mitaani sisi, tuangalie mitaani kwetu kulivyo. Tuangalie watoto wetu wa kiume vile walivyo. Kufika saa 8 mpaka saa 6 ya usiku huwa wamekaa sehemu gani na wanafanya nini? Tuangalieni watoto wetu wa kike, binti zetu. Ikifika saa 8, saa 10, simu wanazozibeba ni simu za aina gani? Mavazi waliovaa ni mavazi ya aina gani? Mazungumzo wanayozungumza ni mazungumzo ya aina gani? Sehemu wanazokwenda kutembea ni sehemu za aina gani? Waliofuatana nao ni watu wa aina gani? Tuyaona. Lakini kila mmoja bamba lake, kwa maana kila mmoja shauri yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mutaamrishana mema, mutaamrishana mema, na mutakatazana mabaya, na mutakatazana mabaya. Kwa maana lazima muamrishane mema, lazima mukatazane mabaya. Ikiwa haitokuwa hivyo, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza, huenda Mungu akawaletea adhabu, ikisha mkamuomba Mungu na Mungu asifanyeje? Asiwajibu. Ndugu zangu Waislamu, tuamrishaneni mema na tukatazaneni mabaya, tukitaka salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaka Mungu akubali swala zetu, tukitaka Mungu akubali dua zetu, tusimameni na msimamo wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, bil hikma wal mau'izati hasana. Hakuna mwanadamu kamili, kila mwanadamu ni mkosefu. Sasa unaponiona nimeteleza, njoo kwa hikma na mawaidha mazuri, niweke chini, niambie, unielekeze. Na huenda kwa taufiki ya Allah, ikiwa nia ni njema, mimi nikaongoka, hata ukashangaa ukasema sikudhania kwamba fulani ataongoka. Lakini tumeachana, kila mmoja anafanya vile anavyotaka, hakutembeleki mitaani, hakutembeleki barabarani, kwa aibu tulizonazo sisi Waislamu, kwa watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike. Kila sehemu mbaya wao ndio wengi, kila sehemu mbaya wao ndio wengi, na sisi tupo tumenyamaza kimya, kila mmoja shauri yake, si ana babake, ana ndugu yake, ana mamake, wewe pia ndugu yako, almuslim akhul muslim. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuamrishane ni mema, tukatazane ni mabaya, ikiwa twataka tukimuomba Mungu, Mungu akubali dua zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim wa huwal barrul karim fastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa inna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari na'im. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo lasababisha dua zetu zisikubaliwe ni alqalbul ghafil, ni mtu kuomba dua na moyo wake umeghafilika, hata hajui maskini, ni ada tu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ada, moyo hauko kabisa, wasema lakini moyo hauko. Na addu'a ibada, dua ni ibada. Tunapoomba nyoyo zetu ziwe hadhir kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mungu akubali maombi yetu. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, twajua tuko katika mwezi gani? Ni maarufu kwa mashehe, kwa maulamaa, kwa wazee, kwa wakubwa, kwa wadogo. Isheshegi Disemba, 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 Disemba. Kuna nini Disemba? Lakini kishindo, ndugu zangu, ikiwa ni kweli, basi angalau tuwe na huzuni, tuwe na masikitiko kwamba mwaka umeisha miladia. Je, huu mwaka ambao umemalizika, zile amali zangu nilizozifanya Mungu amezikubali? Hapa ndipo mahala mwanadamu atakawepo hapo.
Sio sherehe usherekea huli kuku ndio wala kuku nini Disemba, huvai vizuri huko unapotoka Disemba ndio nunua nguo za bei onekane wang'ara. Hapana, bado tafakari, kumbuka miezi 12 imemalizika, mwaka umeisha, ulikuwa ukiswali. Je, swala yako Mungu ameikubali? Toa machozi, mlilie Mungu akubali. Kwa sababu gani? Hujui mwaka ujao wa 2024 utakuweko au hutakuweko. Mmoja katika watu wema alipatikana matozo mtoka, ana huzuni, aulizwa mbona? Asema sijakosa kula, sijafiliwa, lakini nimehisi ya kwamba namaliza mwaka, sijui amali zangu njema nilizozifanya Mungu amezikubali au hakuzikubali. Kwa hiyo mimi nasikitika na huzunika, na muomba Mungu awe ni mwenye kunikubalia. Hili Muislamu utakawe nalo alitafakari sana. Ndugu zangu Waislamu, tusisherehekee tu mabaruti, mataa majumbani hung'ara, huwaka zikizima, kila aina ya rangi nini. Disemba lia, rudi kwa Mola wako, mkumbuke Mola wako, muombe Mola wako. Mwaka umemalizika, akubali mazuri uliyoyafanya. Ndugu yangu Muislamu, vile vile nasaha natoa kwa wazazi, nasaha natoa kwa ndugu walioko majumbani. Jameni, tuwe ni nyuma ya watoto wetu, tuwalinde watoto wetu, tusiwe kama kuku. Kuku ukalia mbele, wanao vifaranga kazi wata nyuma. Mwewe akachukua, paka akachukua, kurabu akachukua. Alitoka nyumbani kwenye kibanda chake na vifaranga 20, akirudi jioni anrudi na vifaranga 6, 14 washachukuliwa. Tuige mwenendo wa bata. Bata akitoka na vifaranga vyake, vifaranga hukalia mbele, bata akakalia nyuma. Ni askari yalinda kuwalinda vifaranga wake. Sasa na sisi tuige wazazi, tuwe ni walinzi wa watoto wetu. Disemba hii uharibifu wote, kwa sababu tuko kila makabila, tuko hapa sisi, na kila mmoja amekuja Malindi kwa nia yake. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu wa kiume, tuwalinde watoto wetu wa kike, tujue wanakaa wapi, wamekaa na kina nani, wameenda kutembea wapi. Na sijui kuna uzito gani kwa baba au mama, watoto wataka kwenda kutembea, kufuatana nao, lakini nendeni, watapata baba wengine huko ambao kama ni wachafu. Nendeni, watapata marafiki wengine ambao kama ni wabaya. Baada ya muda tabia zimbadilika nyumbani, kisha mbakia na majuto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumezaa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ajua Disemba na Januari hapo mwanzo mwanzo vituko vilioko. Kila mmoja awe mlinzi wa binti zake, kila mmoja awe mlinzi wa watoto wake wa kiume. Zamani tukisema wenye kulindwa ni watoto wa kike, lakini saa hii wenye kulindwa zaidi ni watoto wa kiume. Mabunusi wamekuwa wengi kuharibu watoto wa kiume, wamekuwa wengi na wengi na wengi, na lachangiwa hili la watoto wa kiume wawe wanawake na wanawake nao wawe waume. Kwa hivyo kila mmoja awe na hali ya tahadhari. Sio mtoto wako wa kiume ameingia miaka 10, 12, ana simu ya 60,000, hujui ameitoa wapi, kwani aliyompa mbure? Hapana, hakuna atakayefanya kazi asitarajie kulipwa. Ikiwa mtoto wako amenunuliwa simu 60,000, basi alinunulia ana kitu ataka pale kwake. Ukishtuka wasema nina Omari nyumbani, kumbe una Maimuna nyumbani. Kwa hiyo maganga na akili, kila mmoja ajue mimi ni mzazi na watoto ni neema Mungu amenipatia, na neema Mungu aliyokupa atakwenda kukuuliza nayo siku ya Kiyama. Allahumma arda anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala haja min hawaiji dunya illa qadaytaha, wala haman illa farratahu birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.